Matendo, unafiki wa matendo ni mtu kufanya moja katika matendo mabaya ambayo hayafai kutoka kwa mu'min, lakini matendo hayo ni saizi ya wanafiki, ni sawa, ni yako katika matendo ya munafiqun. Kwa maana hiyo basi, ikiwa Muislamu atatenda matendo katika matendo ya unafiki, ataitwa munafiki, lakini sio kwa maana kuwa ni kafiri, ataitwa ni munafiki. Neno hili kali la kukemea hilo tendo lake la kutenda matendo ya wanafiki. Kwa nini anaitwa munafiki Muislamu naye sio munafiki? Kwa sababu ya makemeo, kwa sababu ya makemeo ya kukemea ubaya wa hayo matendo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja hayo matendo, maanake sio kila tendo, ni matendo maalum, kwa sababu hili neno la munafiki ni neno kubwa sana, kwa hivyo hatuwezi kulitumia bila ya vigezo vya kisharia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja matendo manne ambayo ni matendo ya kinafiki, na atakayekuwa na hayo matendo, tena Mtume akasema neno gumu, akasema akiwa na mojawapo atakuwa ni ana moja katika mambo ya kinafiki, na akiwa na yote manne atakuwa ni munafiki piwa. Hili neno munafiki piwa ni neno la kukemea, lakini sio munafiki piwa kwa maana kwamba ametoka katika dini kama wale wanafiki ambao wamedhihirisha Uislamu na wameficha ukafiri. Matendo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha haddatha kadhaba, akizungumza anasema urongo. Ndugu zangu, nanishika kanuni kwamba kila tendo ambalo limeitwa ni unafiki katika sharia, basi hilo tendo moja sio likijumuishwa na wenzake, lenyewe peke yake ni linaitwa ni dhambi kubwa. Shika kanuni kwamba nini, ukafiri ni jina baya sana na unafiki ni majina mabaya sana. Kwa hivyo tendo lolote likiitwa ni ukafiri, hata kama halimtoi mtu katika dini, au likiitwa ni unafiki, hata kama halimtoi mtu katika dini, basi tendo hilo ni kabiratun min kabairi dhunubi. Kanuni inasema ni dhambi kubwa katika madhambi. Kwa hivyo katika madhambi makubwa. Kwa hivyo tukitaja haya mambo manne ambayo tumesema ni matendo ya kinafiki, ujue kila moja katika hayo ni kabira min kabairi dhunub. Jambo la kwanza, idha hadatha kadhaba, akizungumza anasema urongo. Wa idha waada akhlafa, akiahidi anakhalifu ahadi. Wa idha atumina khana, na akiaminiwa anavunja imani. Wa idha atumina khana. Jambo la nne, wa idha khasama fajara, na akigombana anagombana vibaya mpaka anapitiliza. Yaani ugomvi ni jambo linaweza kutokea, halipendekezwi na sheria, lakini linaweza kutokea. Basi muumini hugombana kidogo, hugombana huku akichunga mipaka. Ni katika matendo ya kinafiki mtu akigombana mpaka anapitiliza. Wa'lamu anna an-nifaqa huwa idhharu al-khairi wa ibtani ash-sharri, jua kwamba unafiki ni kudhihirisha kheri na kuficha shari. Wayadkhulu fi hadha at-ta'rif, na inaingia katika maana hii ya unafiki, fi hadha at-ta'rif an-nifaqu al-i'tiqadi, katika hili neno unafiq, katika hii maana ya kudhihirisha kheri na kuficha shari, unaingia unafiki wa i'tiqadi ambao ni unafiki mkubwa, wa nifaqu al-amali, na unafiki wa amali ambao ni unafiki mdogo. Kwa hivyo unafiki mkubwa ni ule unaokuwa unafiki wa i'tiqadi, wa nifaqu al-asghar, unafiki mdogo ni unafiki wa matendo ambayo tumeyataja. Fanifaqu al-amali, unafiki wa matendo, kalladhi dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ni kama ule ambao ameutaja Mtume sallallahu alayhi wasallama fi qawlihi, katika kauli yake, ayatul munafiqi thalathun, Alama za mtu munafiki ni tatu. Unaona akasema alama, kwa sababu unafiki unakuwa umejificha, lakini ukiona hizi alama basi mtu huyo ni munafiki. Idha haddatha kadhaba, akizungumza anasema urongo, yani ni ada yake. Wa idha waada akhlafa, anapoahidi anakhalifu, yani ni ada yake, sio mara moja. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa anafanya khiana, iwe ni ada ni kawaida yake, ama mara nyingi yake hufanya hivyo. Wa fi riwayatin, na katika riwaya ikaongezwa, wa idha khasama fajar, na akiteta anateta kweli, yani akigombana anagombana kisawasawa. Wa amma nifaqu al-i'tiqad, wa amma an-nifaqu al-i'tiqadi, ama unafiki wa i'tiqadi al-mukhriju an dairati al-islam, unaomtoa mtu katika Uislamu, fahuwa alladhi wasafa Allahu bihi almunafiqina, ni ule ambao Mwenyezi Mungu amewasifu nao wanafiki fi hadhihi sura wa ghairiha, katika sura hii na sura zinginezo zingine. Walam yakun an-nifaqu mawjudan qabla al-hijra, qabla hijrati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, unafiki haukuweko kabla ya hijra, haukuweko Maka, min Makkata, kabla mtume hajahama Makka kwenda Madina, wala baada al-hijra, wala hakukuwa na unafiki baada al-hijra, hatta kanat waqa'atu Badr, mpaka lilipotokea vita vya Badr. Tukio la Badr liligeuza nini sura ya nguvu kati ya Waislamu na wasio Waislamu. Kabla ya hapo ukafiri ulikuwa una nguvu na nguvu ya nje yani, na Uislamu ulikuwa uko dhaifu, udhaifu wa nje yani. Baada ya hapo Uislamu, baada ya vita vya Badr, sura ikabadilika, Uislamu ukawa unaonekana una nguvu na ukafiri uko chini. Wa adhhara Allahu almu'minina wa a'azzahum, Mwenyezi Mungu akaweka juu waumini na akawatukuza akawatia nguvu. Fadhalla man fil madinati mimman lam yuslim, wakadhalilika walioko Madina katika wale ambao hawakusilimu. Faadhhara alislama ba'dhum, kwa hivyo wakalazimika kudhihirisha baadhi yao Uislamu ambao ndio wakaitwa wanafiki. Wengine wakabakia na ukafiri wao wa wazi, khaufan wa mukhada'atan, kwa ajili ya kuogopa na kutaka kuwahadaa waumini. Walituhqana dimauhum, na ili damu zao zihifadhiwe. Wataslama amwaluhum, na mali zao zisalimike. Fakanu baina adhhuril muslimina fi dhahiri, na walikuwa baina ya Waislamu katika dhahiri, annahum minhum, kwamba wao ni katika Uislamu. Wa fil haqiqati laisu minhum, na kiuhakika kiuhalisia hawakuwa pamoja nao. Allah anasema yukhadi'una Allaha, wanamdanganya Mwenyezi Mungu Jalla waala, na wanadhani kwamba ni kweli wamemdanganya. Walladhina amanu, na wanawadanganya walioamini, na wanadhani kweli wamewadanganya. Wama yakhda'una illa anfusahum, na kwa hakika wala hawadanganyi, hawajidanganyi isipokuwa wenyewe. Wama yashuruna, lakini hawahisi hata kwa mbali. Ashuuru ni kuhisi, kusensi, wala hawasensi kwamba wanajidanganya wenyewe. Ni kama vile mtu awe ni mchafu, alafu nguo yake aifutefute tu, ajipigepige manukato na makeup, adanganye watu kwamba yeye ni msafi, lakini kajidanganya mwenyewe, kwa sababu huo uchafu unamdhuru yeye, huo uchafu unamdhuru yeye, wala hauwadhuru watu wengine. Wa inama hadha mukhada'atun lillahi wa liibadihi almu'minin, huku ni kutaka kumdanganya Mwenyezi Mungu na waja wake waumini. Wal mukhadaa, na kudanganya na kuhadaa, an yudhhira almukhadi'u, ni adhihirishe mwenye kuhadaa, liman yukhadi'uhu, amdhihirishie yule ambaye anamuhadaa, shay'an, amuoneshe jambo. Wayubtina khilafahu, na awe ameficha kinyume na hivyo alivyodhihirisha. Likai yatamakkana min maqsudihi, ili amakinike na malengo yake. Mimman yukhadi'u, kutoka kwa yule anayemhadaa. Fahaulai almunafiquna salaku maa Allahi wa ibadihi hadha almaslak, hawa wanafiki wamepita pamoja na Mwenyezi Mungu na waja wake Mwenyezi Mungu mapito haya, hadha almaslak, mapito haya. Faada khida'uhum ala anfusihim, kwa hivyo yakarudi madanganyo yao juu yao, juu ya nafsi zao. Wa hadha min alajaib, na hili ni katika maajabu. Lianna almukhadi'a imma an yantafi ila imma an yuntija khida'uhu wa yahsula lahu maqsuduhu, imma udanganyifu wake ulete manufaa na apate malengo yake, wa au yaslama la lahu wala alayhi, au kwa kudanganya kwake asalimike tu, asiwe amepata faida wala asiwe amepata madhara. La lahu, hakupata faida, wala alaihi, wala hakupata madhara. Yani moja kati ya mambo mawili, ima adanganye anufaike na kudanganya kwake, au asinufaike lakini wala asili hasara. Wa haulai aada khida'uhum, lakini hawa madanganyo yao yamerudi ala anfusihim, dhidi ya nafsi zao. Fakaannahum ya'maluna ma ya'maluna min almakri liihlaki anfusihim, kana kwamba wanafanya yale wayafanyayo miongoni mwa vitimbi kwa ajili ya kuangamiza nafsi zao, wa idrariha wa kaidiha, na kuzidhuru nafsi zao na kuzifanyia vitimbi. Lianna Allaha la yatadarraru bikhidaihim shay'a, kwa sababu Mwenyezi Mungu hadhuriki na udanganyifu wao chochote. Wa ibaduhu almu'minina la yadhurruhum kaiduhum shay'a, na waja wake Mwenyezi Mungu waumini hawadhuriki na vitimbi vya munafiquna kitu chochote. Fala yadhurru almu'minina an yudhhira almunafiquna aliman, haiwadhuru waumini wao wanafiki wakidhihirisha imani. Fasalimat bidhalika amwaluhum, zikasalimika mali zao. Wa huqinat dimauhum, na zikahifadhiwa damu zao. Wasara kaiduhum fi nuhurihim, na vikawa vitimbi vyao viko shingoni mwao. Wa hasala lahum bidhalika alkhizyi walfadhihatu fi dunya, na watapata kwa hivyo, watapata nini? Udhalili na fedheha, alfadhiha na fedheha, fi dunya, duniani. Walhuznu almustamir bisababi ma yahsulu lilmu'minina, na hawa wanafiki katika yanayowapata ni huzuni endelevu kwa sababu ya yale wanayowapata waumini. Min alquwati wa nusra, miongoni mwa nguvu na nusra. Thumma, miongoni mwa nguvu na nusra ama ushindi, an-nusra ni nguvu ama ushindi. Thumma fil akhirati lahum aladhabu alalim, kisha akhera watapata adhabu tungu. Muji'un almufji'u bisababi kadhibihim wa kufrihim, watapata adhabu chungu kwa sababu ya uongo wao na ukafiri wao. Wa fujurihim, na uovu wao. Walhalu annahum min jahlihim, na ila hali kwa ujinga wao. Wa hamaqatihim, na upumbavu wao. La yashuruna bidhalika, wao hawajui hayo madhara wanayoyapata, hawahisi. Allah akasema watu hawa fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao pana maradhi. Fazadahumullahu maradan, Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi. Walahum adhabun alim, na wanayo adhabu itiayo utungu. Bima kanu yakdhibuna, kwa sababu ya vile ambavyo wamekuwa wakisema urongo, kwa sababu urongo wa maneno na urongo wa matendo. Urongo wa maneno ni pale wanaposema kwamba wao ni Waislamu ila hali sio, na urongo wa matendo ni pale wanapojidhihirisha kwa muonekano wa Uislamu lakini sio. Mwenyezi Mungu Jalla waala akasema watu hawa katika nyoyo zao kuna maradhi. Haya ni maradhi ya kiimani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akusudii ule yale maradhi ya moyo kama presha na mfano wake, bali anakusudia maradhi ya moyo kwa maana ya Maradhi ya kiimani. Imani ikiwa salama tunasema moyo uko salama. Nini? Imani inayokaa moyoni ikiharibika tunasema moyo huu una ugonjwa. Moyo ukipenda kheri tunasema uko salama katika engo hii, ukichukia shari tunasema uko salama katika engo hii. Ikiwa ni vice versa tunasema moyo huu una ugonjwa. Mtu akipenda shari, mtu akichukia kheri, huyo ni mgonjwa. Allah anasema katika nyoyo zao, fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao kuna maradhi. Katika nukta zinazo draw attention, yani alladhi yulfitu al-intibah mina an-niqat allati tulfitu al-intibah, miongoni mwa nukta ambazo zina draw attention ni kauli yake kwenye nafsi zao kuna maradhi, Allah akazidisha maradhi. Kwa hivyo mwenye maradhi ya kiimani Allah humzidishia hayo maradhi. Mwenye maradhi ya kimaasi Allah humzidishia hayo maasia. Na hii ni mbaya kabisa katika adhabu za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kisoma sherehe ya Abdurrahman As-Saadi au As-Sa'di utaona maajabu katika ufahamu katika nukta hii. Akasema As-Saadi katika kutafsiri, sikiliza maelezo yake mazuri, anasema wa qawluhu fi qulubihim maradun, na kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala aliposema katika nyoyo zao kuna maradhi. Almuradu, makusudio ni almuradu bilmaradhi, makusudio kwenye hili neno maradhi, huna hapa neno hili maradhi hapa kwenye aya, yani sio maradhi kwenye lugha kwa ujumla, hapana, anamaanisha maradhi hapa kwenye hii aya, maradhu shak ni maradhi ya kuwa na mashaka na dini na mafundisho yake na mtume, kuwa na shaka na mambo ya kiimani, kuwa na mashaka na Qur'ani ni maradhu shak. Washubuhati, na maradhi ya shubha. Shubha ni kama vile mashaka hivyo hivyo, yani shubha ni mtu ana imani inayotatizika, anatatizika, hii ni haki au ni batili, hii ni haki au ni batili. Au shubha inaweza kuwa ni mtu amejishikiza na kitu anakiona ni kama hoja, hoja ya dini wakati ni hoja ya batili, lakini inashabihiana, inatatiza, ni kama hoja ya haki, kumbe wala si hoja. Wanifaqa, na uradhi na maradhi ya nifaq. Kwa hivyo hapa maradhi anasema ni maradhi ya shak na ni maradhi ya shubhati na ni maradhi ya nifaq, hayo maradhi ya moyo. Wadhalika anna alqalba, hivyo ni kwa sababu moyo yaridhu lahu maradhani, moyo hupatwa na maradhi mawili. Tunazungumza moyo kiimani. Yukhrijanihi an sihatihi wa atidalihi, hayo maradhi yakiupata moyo yatautoa kwenye siha yake, kwenye uzima wake na kunyooka kwake. Maradhi yenyewe ni hayo mawili, ni maradhu shubuhati albatila, maradhi ya shubha za batili, wa maradhu shubuhati almurdiyati, na maradhi ashahawati almurdiya. Maradhi ya shubha ni katika upande wa uelewa. Mtu anakuwa anaona vitu fulani ni hoja wakati si hoja, hizo zinaitwa shubhati. Kwa hivyo ni katika upande wa uelewa, uelewa wake umepatwa na shubha. Na kuna maradhu shahawati, haya ni kwa upande wa matamanio ya nafsi. Moyo una mtu ana maradhi yake anashindwa kujizuilia na haramu, anataka afanye mambo mabaya, kanogewa na mambo mabaya na nini, hataki kufanya mambo ya kheri. Haya ni maradhi ashahawati, maradhi ya matamanio. Akasema falkufru wannifaqu washukuku walbid'u kulluha min maradhi shubhati, ukafiri na hoja zake za ukafiri na unafiki na ashukuki na mashaka, walbid'a na kuzua mambo katika dini, Kulluha min maradhi shubuhati, hayo yote yanaingia katika fungu la maradhi ya shubuhati. Kwa hivyo maradhi ya moyo kidini yako mawili, maradhi ya shubuhati, maradhu shubuhati wa maradhu shahawati, maradhi ya utata, ubabaishaji, wa maradhu shahawati almurdia, na namba mbili ni maradhi ya matamanio yenye kuangamiza. Akasema wazina wa mahabbatu lfawahish walmaasi, zina na kupenda machafu, walmaasi na maasia, wa fi'luha, kuyapenda haya na kuyafanya haya, min maradhi shahawati, haya ni katika maradhi ya matamanio. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu jalla waala, yani kuhusiana na haya maradhi ya matamanio, alisema wanawake wainamishe sauti zao, nini, wanawake wasilegeze sauti zao, wala takhda'na bilqawli, wala musilegeze sauti zenu, fayatmaa alladhi fi qalbihi maradhun, ikapelekea kupata tamaa yule ambaye katika moyo wake pana maradhi. Unaona, kule kupenda maradhi ikaitwa ni, kule kupenda zinaa ikaitwa ni maradhi. Wa huwa shahwatu zina, na haya maradhi yaliyotajwa hapa asije akapata tamaa yule mwenye maradhi, yani mwenye maradhi ya shahawa ya zinaa. Walmuafa man ufiya min hadhaini almaradhaini, na mtu aliyepona ndugu zangu ni yule aliyepona na maradhi haya mawili. Amesalimika na maradhi ya moyo ya uelewa wa dini, na amesalimika na maradhi ya matamanio mabaya yanayokhalifiana na dini. Fahasala lahu alyaqinu walimanu wassabr, mtu huyu aliyesalimika na maradhi haya amepata yaqini, yani hana mashaka katika moyo wake, walimani, na amepata imani, wasabri, na sabra, an kulli maasia, kutokana na maasia. Fa rafila fi athwabi alafiya, kwa hivyo ikawa mtu huyu anatembea akiwa amevaa vazi la afya. Wa fi qawlihi anil munafiqina, na katika kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala alipozungumza kuhusu munafiqina, aliposema fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, akasema hii aya inayosema katika nyoyo zao kuna maradhi, Allah kwa sababu hiyo, angalia hili neno, katika nyoyo zao kuna maradhi, fa kwa sababu hiyo zadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu amewazidishia maradhi. Haya maneno ni bayanun lihikmatihi ta'ala, ni bayana ya hikma ya Mwenyezi Mungu Jalla waala fi taqdiri almaasi, katika kukadiria maasi. Ma maana hadha? Yani Mwenyezi Mungu Jalla waala hukadiria maasi, huwezi kuyatoa maasia katika kadari ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakadiria mazuri na mabaya, hata maasia ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Lakini hii kadari na sababu ala alasina, Allah hukadiria maradhi haya kwa watu wenye kumwasi Mwenyezi Mungu Jalla waala, wa annahu bisababi dhunubihim sabiqa, na kwamba aya hii inabainisha kwamba kwa sababu ya madhambi yao yaliyotangulia, yabtalihim bilmaasi lahiqa almujiba liuqubatiha, anawatahini, angalia neno mtihani, anawatahini na anawakadiria madhambi yajayo kwa sababu ya madhambi yaliyopita. Kwa hivyo katika adhabu za Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa mtu anayefanya maasia ni kumuadia na kumuongezea maasia, kumuongezea moyo wa maasia. Lengo lake ni nini? Ili akiasi aadhibiwe, ili akiasi aadhibiwe. Yani Allah anataka kumwadhibu sana, kwa hivyo anampa sababu itakayomfanya akosee sana tena, alafu amwadhibu. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Jalla waala, kama alivyosema. Hii kama inafananisha nini? Hii inafananisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkadiria ubaya mtu ambaye amekengeuka katika imani, anamkengeusha zaidi. Anasemaje katika aya hii, aya nyingine? Yani mufassiruna wana kawaida ya kuvuta aya zingine, kuview aya zingine, kuzileta katika maudhui zije zisapoti na kutilia nguvu. Kuna aya nyingine inasema, wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, sisi huzigeuza nyoyo zao, wa absarahum, yani huzigeuza zikageukia kusiko imani, wa absarahum, na tunageuza macho yao, tunageuza nyoyo zao kuzitoa katika imani na kugeuza uoni wao kuutoa katika imani. Kwa sababu gani ya Rabbi? Kama lam yu'minu bihi awwala marra, kwa sababu hawakuamini on the spot. Yani neno zuri, awwala marra, on the spot. Kwa hivyo mtu asipoamini on the spot, yani mara anapoiona imani asiamini, Allah huugeuza moyo wake. Na je, ikiwa hakuugeuza taimu ile, basi amempa ofa tu, amemhurumia. Lakini kanuni, kwa hivyo akimhurumia na akimcheleweshea adhabu mtu aliyostahili kuadhibiwa, Mwenyezi Mungu halaumiwi, bali anasifiwa kwamba amemhurumia. Lakini akitaka kufanya haki bin haki, atamwadhibu pale pale. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema katika nini, yani nini, aya nyingine ya pili, aya ya kwanza nini, aya inayo nini, maudhui tulionayo katika aya yetu inazungumza kwamba watu wana maradhi, Allah amewazidishia maradhi, yani wana maasia na Allah akawazidishia maasia. Hiyo ni aya ambayo inazungumzia masala haya. Tukaleta dalili ya kwanza inayosapoti maana hiyo, na ili mtu asiwe na mashaka nayo, ni kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba tunageuza nyoyo zao na macho yao kwa sababu hawakuamini mara ya kwanza. Aya ya pili inasema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, muamala wa Mwenyezi Mungu kwa Bani Israil walipoenda upande, walipoacha njia wakaenda wakachepuka, na Mwenyezi Mungu akazichepusha nyoyo zao, yani akazisukumizia huko huko. Waqala ta'ala, na dalili ya tatu, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu hum kafirun, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, Allah akawazidishia uchafu kwenye uchafu wao. Hizo ni dalili. Fa uqubatu almasiyati almasiya baadaha nini, anasema Sheikh anazalisha sasa, hii ni conclusion. Adhabu ya maasia ni maasia baada yake, yani mtu akifanya maasia adhabu yake ni maasia mengine. Kama anna min thawabi alhasana alhasana baadaha, kanuni hiyo hiyo inatumika katika wema. Nini thawabu za wema ni wema baada yake, yani ukitenda ndo ulama wakataja katika alama za mtu kwamba amali yake imekubaliwa na imekuwa ni njema mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala ni akifanya amali njema, Mwenyezi Mungu Jalla waala anamruzuku njema. Kwa hivyo katika alama za mtu anayetenda amali njema ni kuwa wema wake unakuwa unaongezeka, mapenzi yake ya kupenda kheri yanaongezeka, kuchukia kwake shari kunaongezeka katika moyo wake. Kwa hivyo miongoni mwa alama njema katika mwenendo wa kidini ni kuwa mtu anapotenda mema, hayo mema yanazaa mema, hayo mema yanafuatiwa na mema. Hata walitaja hii katika alama za kukubaliwa Ramadhani ya mtu ni baada ya Ramadhani awe ni mwema, asije akawa ni mbaya kuliko huko kabla ya Ramadhani. Na miongoni mwa kukubaliwa ibada ya haji ni mtu akitenda ibada ya haji baada yake anabadilika mwenendo. Ama mtu akitenda haji alafu baadaye akawa ni muovu kuliko huko alikotoka zamani kabla ya haji, hiyo ni alama ya kwamba ile amali yake ilikuwa ina mushkeli. Ya salamu. Hata kama hatukusoma kitu chochote leo, tukasoma na ni mafumu hii peke yake, inatosha kwamba tumeingiza kitu kikubwa katika ufahamu wa dini. Tusome paragrafu ya mwisho na nini ya maelezo ya aya ya mwisho katika darasa yetu ya leo. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, wanafiki wanapoambiwa katika alama zao Wanapoambiwa bwana msifanye uharibifu katika ardhi, yani hayo mnayofanya bwana mnaharibu, hamjengi, msibomoe katika ardhi. Qalu, wao hutoa hoja wakasema, innama nahnu muslihuna, hakika si vinginevyo bwana sisi ni watengenezaji. Ndugu zangu, lugha yenyewe walioitumia hapa ambayo Mwenyezi Mungu ameinukuu, innama nahnu muslihuna, hakika si vinginevyo sisi ni watengenezaji, yani sisi ni watengenezaji peke yetu. Maana yake wengine wote ni waharibuji. Ai, tafsiri ya aya hii ni kwamba idha nuhiya haulai almunafiquna anil fasadi fil ardi, wakikatazwa hawa wanafiki kunako ufisadi katika ardhi. Ufisadi katika ardhi, kuharibu katika ardhi ni nini? Ufisadi wenyewe wa huwa al-amalu bil kufri wal maasi, ni kufanya ukafiri na maasi. Yani kule kufanya ukafiri na maasi ni uharibifu, kwa sababu huyu mwanadamu alitakiwa awe ni mu'min mtiifu. Sasa akifanywa kuwa ni kafiri muasi, manake ameshaharibiwa, amekorokocholewa huyu. Ni kama mtu ajitie fundi simu nzima aende aifungue aikorokochoe iwe inaanza kuonesha makorokoro mangine. Kwa hivyo huu ni ufisadi namba moja, kuanzia katika nafsi zao, vile walivyofanya ukafiri, vile wanavyofanya maasia, tayari hiyo dhati ya hayo matendo ni ufisadi katika ardhi. Na katika huo ufisadi wa wanafiki, wa minhu idhharu sarairil mu'minina liaduwihim, ni kudhihirisha siri za waumini kwa maadui zao, wa muwalatihim lilkufari, na kuwapenda kwao makafiri, kwa sababu walitakiwa wawachukie makafiri. Kwa hivyo wakipenda makafiri na ukafiri, hiyo kwa dhati yake ni ufisadi na ni uharibifu. Wao wakiambiwa hivyo husema, wakiambiwa msiharibu kama hivyo, qalu, husema innama nahnu muslihuna, hakika sisi ni watengenezaji. Sheikh anasema fajamau baina al-amali bilfasadi fil ardi wa idhharihi annahu laysa biifsadi. Hii ni nukta nzuri katika uelewa. Wamedhihirisha kwamba ubaya ni uzuri na uzuri ni ubaya. Huu pia ni ufisadi, kugeuza uelewa. Uelewa sahihi ni kwamba mabaya yaitwe mabaya na mabaya yaeleweke kuwa ni mabaya na mazuri yaitwe ni mazuri na yaeleweke hivyo. Ufisadi ni kugeuza mizani, mabaya yakaitwa ni mazuri na mazuri yakaitwa ni mabaya. Hawa wamefanya hayo kwa sababu wao wameharibu, alafu akasema huku ni kutengeneza. Na waliposema huku ni kutengeneza, wakasema sisi peke yetu ndio tunatengeneza. Maana yake waumini wanavyoishi katika imani wanaharibu. Kwa hivyo wao ikawa wamegeuza kwamba wanaotengeneza ni waharibifu na waharibifu ni watengenezaji, na utengenezaji ni uharibifu na uharibifu ni utengenezaji. Allah akasema bal huwa islahu qalban lilhaqaiq. Wakasema uharibifu wao ni utengenezaji. Hii ni kugeuza uhalisia. Wa jam'an baina fi'li albatili wa i'tiqadihi haqqan, na hii ni kukusanya madhambi mawili, kukusanya dhambi la kufanya dhambi na kuitakidi dhambi kuwa ni si dhambi. Ya salam. Mwenyezi Mungu akisema hivi usizini, hapo kashatoa amri mbili. Amri ya kwanza kwamba muitakidi kwamba zinaa ni mbaya na musiifanye. Kwa hivyo mtu akifanya zinaa na akaitakidi kuwa ni nzuri, anakuwa amefanya madhambi mawili, dhambi ya matendo na dhambi ya itikadi. Kadhalika mtu akiacha zinaa anakuwa ametenda mema mawili, ameitakidi kwamba zinaa ni mbaya na akaiwacha. Na mtu anaweza kufanya nusu nusu, akafanya zinaa, naudhu billahi min dhalika, lakini akaitakidi kuwa ni haramu, huyu ana nafuu kuliko yule ambaye anaitakidi zinaa kuwa ni halali hata kama asiifanye. Akasema Wa jam'an baina fi'li al-batil wa i'tiqadihi haqqan wa haula'i a'zamu jinayatan, na hawa waliogeuza mizani mazuri wakayaona ni mabaya na mabaya wakayaona ni mazuri, haulai a'zamu jinaya, hawa wana jinai kubwa zaidi, mimman ya'malu bil ma'asi ma'a i'tiqadihi tahriman, kuliko yule ambaye anafanya maasi na huku anaitakidi ni haramu. Tujalie hatukupata mtu ambaye anaacha na tumepata mtu ambaye watu wawili wamegawanyika, mmoja akamwasi Mwenyezi Mungu Azza Jalla kwenye jambo la zina, lakini hajaitakidi kwamba ni halali, na mwingine kaitakidi ni halali lakini hajafanya. Yupi mwenye madhambi makubwa zaidi? Mwenye madhambi makubwa zaidi ni yule ambaye anaitakidi kwamba zinaa ni halali hata kama hakuifanya, kuliko yule ambaye anaifanya na anaitakidi kuwa ni, kwa sababu huyu makosa yake yako katika itikadi. Kwa hivyo kuitakidi haramu kuwa ni halali ni kufuru, na kufanya haramu peke yake ni maasi. Na hili nalo ni somo, hata kama siku ya leo hatukusoma kitu chochote isipokuwa somo hili, basi inatosha kwamba sisi kwa leo tulikuwa chuo kikuu cha Madina. Fahadha aqrabu lisalama, huyu anayefanya haramu lakini haitakidi kwamba ni halali, huyu yuko karibu zaidi na salama, yani hayuko katika salama ila yuko jirani na salama. Kwa hivyo anaweza akashikwa mkono na hiyo salama akatolewa. Wa arja lirujuihi, na huyu anatarajiwa anaweza akarudi huyu. Walamma kana fi qulubihim na walima kana fi qulubihim innama nahnu muslihuna. Na ubaya mwingine ni pale walipoitakidi kwamba wao ni watengenezaji. Hilo hasrun liislahin fi janibihim, hiyo ni kufunga kwamba wema uko upande wao tu. Wa fi dhimnihi, na maana hiyo anna almu'minina laisu min ahli alislah, kwamba waumini si watengenezaji. Pale waliposema wakifanya ufisadi wanaambiwa msifanye ufisadi, wanasema si vinginevyo sisi ndio watengenezaji. Hili neno sisi ndio watengenezaji, maanake waumini ni waharibifu. Qalaba Allahu alaihim da'wahum, Mwenyezi Mungu akageuza madai yao akafanya vice versa, akasema ala, jamani zindukeni, innahum humul mufsiduna, wao ni waharibifu, walakin la yashuruna. Na dunia, Qur'ani jamani, inazungumzaga mambo ambayo ni real kabisa. Hii dunia na dunia iko namna hii. Dunia hii iliyojaa maasi, sio kwamba wanaofanya maasi wametaka wameridhika na wafanya maasi, alafu watu wengine waoneshe kidole kwamba wao wanafanya maasi. Hapana, wanafanya maasi na wanafanya harakati za wazi, za mzunguko, za shortcut, za mzunguko, harakati yani za moja kwa moja na zisizokuwa za moja kwa moja, kuonesha kwamba hawako katika matatizo. Ni nyinyi tu mna uelewa mbaya, ni nyinyi tu mumeharibu, nyewe mnaotengeneza mumeharibu, mumewatafsiri wenzenu vibaya. Mbona watu wanaovaa ovyo ovyo hawana neno, hawajakosea. Watu wanaokunywa pombe wanakunywa kinywaji, wanatumia maisha yao, wanaishi maisha yao wenyewe, wanaita hivyo. Kwa hivyo ndio unaona hata mashoga wanataka wapate vibali. Hawa watu wanasema ni nini? Watu wa jinsia moja hawa wanataka watu wawe watu wote watu wa jinsia moja waoane wao kwa wao, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Wanataka hilo liwe halali, kama ambavyo watu wapo ndani. Dunia ya leo imehalalisha pombe, dunia leo imehalalisha zinaa. Yani mtu wakikubaliana mwanaume na mwanamke hawajaoana si haramu, wakikamatwa si dhambi. Dunia ina justify ubaya, na huo ubaya ndio kufaidi maisha. Hata katika eneo la kazi, ukiwa ni multazim au multazima, unashikamana na dini yako, utakuwa tu mara kwa mara unaoneshwa kidole, huyu naye tena. Waislamu wenzio wanakuambia umezidi, wanataka kwenye hivyo visherehe vya stafu muwe muna nini, mnalegeza, mnapeana mikono kama shule imefaulisha au mna event fulani, basi mchanganyiko wanaume na wanawake, mupeane mikono, mupongezane, Wakati mwingine mtoke out wafanyakazi wanaume na wanawake, huyu kamwacha mume wake nyumbani na huyu kamwacha mke wake nyumbani. Kwa hivyo hawa mastafu wanaposafiri wanatoka out, mara nyingine wanatoka nje ya mkoa, wanafanya hivyo makusudi tu kufanya uharibifu. Wafike huko wanaume na wanawake wamechanganyika, na hawa sio wanandoa. Yaambiwa haya ni mambo mazuri, hayana ubaya. Sekretari mwanamke na nguo zake, na bosi ni mwanaume, na kuna faraka kubwa na inaheshimiwa kati ya bosi na sekretari wake. Anaweza kumuita ofisini, wakafunga mlango, wakanong'ona. Hayo yanaonekana sio mabaya. Watu wabaya wamefanya ubaya na wakajustify nini ubaya wao, wakaonesha kwamba huo si ubaya na wala hakuna neno katika hayo walioyafanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kila la kheri, atuoneshe haki kuwa ni haki na aturuzuku kuifuata, na atuoneshe batili kuwa ni batili na aturuzuku kuiwata, kwa sababu mtu anaweza akaona batili kuwa ni haki au akaona haki kuwa ni batili, na yote mawili ni upotevu, na usawa ni kuiona haki kuwa ni haki na batili kuwa ni batili. Allah tujalie katika hao, yani wenye ufahamu huo. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, nani yuko katika madarasa tu Khairun Nisa hapa?